Kiparwae higa mar 2017.
Miaka 7 baada ya machafuko yaliyojiri baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 humu nchini, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amevunja kimya chake na kutangaza kuwa yuko tayari kuwa shahidi katika kesi zinazoendelea katika mahakama ya jinai jijini Hague, Uholanzi.
I am willing and ready to testify on behalf of my party, the Orange Democratic Movement. But so far, I have not been requested.
So Ruto has not requested you officially?
I have not been requested.
Tamko hili linajiri siku moja tu baada ya kukunjwa kwa jamvi la kongamano la 24 la Jumuiya ya Mataifa ya Bara la Afrika jijini Addis Ababa, Ethiopia. Na hata kabla kivumbi kilichotifuliwa cha kutafuta makubaliano kuhusu azimio la Malabo kwa mataifa yote ya bara la Afrika kujitoa kwenye mahakama ya jinai ya ICC jijini Hague kutulia, viongozi wa Jubilee wamejitoa muhanga kuhakikisha ufanisi wa azimio hilo.
Tunaunga mkono ule uamuzi umetolewa kule Addis Ababa na mataifa yote ya Muungano wa Afrika, ya kwamba sisi kama watu weusi, black people of the African continent, tumechokeshwa na matusi na madharau na kufanyiwa mambo ambayo hawafanyiwi watu wengine.
Tunachukuliwa na Moreno Ocampo, anakuwa supported na Bensouda, tunapelekwa pande ile ya Hague. Hiyo maneno ya ukoloni mambo leo, hiyo sisi hatutaki.
Kuna woga ya kucross all the oceans kwenda kujaribiwa vitu ambaye zingefanyiwa hapa. That is why we support msimamo ya president ambaye alisema jana, we will support it financially and even politically to have an African court.
Azimio hilo ambalo lilipewa kipaumbele na Rais Uhuru Kenyatta akiwa jijini Addis Ababa tayari limepigwa jeki na mataifa mawili ya Benin na Guinea Bissau. Tayari mataifa mengine 9 yameahidi kuwa yataunga mkono azimio hilo.
The church members and friends who have tirelessly
Wakizungumza katika kanisa la Kianglikana la Mtakatifu Yakobo eneo la Dagoretti jijini Nairobi, wanajubilii wameelezea kughadhabishwa kwao na jinsi mahakama hiyo inavyoegemea na kudhalilisha viongozi wa Kiafrika, suala ambalo tayari limepingwa na kigogo wa CORD Raila Odinga.
Hakuna nchi yeyote inaweza kukubali rais wao ambaye ni ishara ya umoja wa nchi kwenda kuketi katika mahakama akiulizwa maswali na watoto na wasichana huko.
Sisi tunaunga rais wetu na African Union kuwe na koti katika Africa Union ambaye itaangalia kesi zote za Afrika.
ICC. So it is not actually a court that is targeting Africans as such. It is an international, we need the fact that there are more African cases because there are probably more violations of human rights in Africa than in other parts of the world.
Huku akimsuta Rais wa Uganda Yoweri Museveni kwa kukosa msimamo thabiti kuhusiana na suala la ICC.
Now Mr. Ongwen is there in ICC, and we don't see him talking about Mr. Ongwen. Why doesn't he say that that is a Ugandan affair, that Ongwen should be brought back to Uganda and tried under Ugandan law?
Alex Kubasu, Nipashe Wikendi.